Habari zenu? Bunge power! Bunge power! Kwa wale wanijui, mimi naitwa Mahonge. Natoka Bungoma. Kuna maneno inachemuka hapa. Naona mnachapa siku hizi siasa mzuri sana. Watu wameiva. Na viongozi nawapongeza sana. Mnaenda mbali sana na naona mnaenda mbali sana. Aya, kwa mjadala. Watu wanauliza Ruto aliomba msamaha. Ngoja nikwambie msamaha ni nini. Mimi kibinafsi ama kulingana vile mazingira mimi nimelelewa, msamaha huombwa aina tofauti mingi sana. Haswa sisi Waluhya, it is very rare kusema pole sana, especially kwa watoto wako. So to Ruto kusema aliomba msamaha, to me, mi naona alijaribu. Unajua mimi huwa nasema mkala muwe, lakini haki yake mupe. Hilo nami kulingana vile mimi nimelelewa, it's very rare sana upate mwanaume anasema pole. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Sasa tuseme ukweli ama uongo? Uongo. Sasa wewe sio mimi. Wewe sio mimi. Unajua bunge ni kuelimishana ama namna gani? Usikuja hapa utoke vile ulikuja. Ile mambo ya msamaha, mimi kutoa maneno ilikuwa kibinafsi, mimi ilikuwa ni ya maana sana, lakini kwa roho, unajua msamaha na venye wanaume sisi kama sisi Waluhya huwa nafanya kwa vitendo. Kwa mdomo ameongea, lakini vitendo bado. Si ndio hiyo? Si kuna bado watu wanashikwa? Si kuna wale walikuwa wameshikwa kwa hapo ndani hapo Kenyatta Hospital. Ikiwa kama unaonyesha kwamba ulifanya makosa, ulichapa mtoto wako akaumia, kitu ya kwanza unafanya nini? Unampeleka hospitali. Kweli ama uongo? Wewe ulikuwa unasema hapana, si uongee. Kweli ama uongo? Unaona uko na shida zako mingi sana. Si ndio nasema hiyo motion ya ndugu, ni hapo ndio nipo. Unajua wewe unataka tuseme inakufurahisha. Mimi nataka kutoka hapo uelewe uko wapi na unaenda wapi. So my point was, Ruto aliomba msamaha, kimdomo ilikuwa sawa, lakini in action si kuna bado watu wameshikwa. Nasikia kuna msichana hapo ndani. Unaomba msamaha tena unarudia. Hiyo ni msamaha? Ni msamaha?